Vile hii raia ilikuwa inaenda kunihanda, sijui vile nilifika, but nilijipata chini ya kitanda. Hapo chini nilifeel trapped kushinda panya, ndio ni survive hii.
Alafu sasa tukigo back to nini, Twitter, naonaga kuna kuwaga hizi mascandals nyuaga nazo. So nyu inboxiana mpaka mnapatana ama inakuagaje? Kuznaonaga kuna kuwaga tu scandal twa dem mpaka naona dem anasema ufala sijui tulimit, alikuwa amefanya nini, alikuwa ameni hii kutumia picha ya mtu alikuwa ameni catfish. Yeah.
Sasa unacheki venye umetweet nini, tweet na bamba mtu anaingia DM. Alafu saa shida ni like unaweza dhani unakatia mtu kumbe ni catfish. Inaweza kuwa ni dem anatumia picha ya dem mwingine, ama inaweza kuwa ni boy anatumia picha ya dem, umeona?
Yeah.
And then wase kama sasa sisi wenye tulikuanga faceless hiyo kitambo, lazima ung'ang'ane ikikuja kwa hiyo juu dem lazima anataka kuona picha yako ndo aendelee conversation.
Yeah.
Like conversation inaanza vizuri, alafu ikifika hapo kwa nitumie picha, inabidi ninja umeghost ama una risk.
Yeah.
Juu ni kama gambling.
Yeah. Yeah.
Kuna places unatuma picha alafu DM inaisha tu hivyo, like hakuna response.
Yeah.
Like anaangalia hivi anaona huyu ndio mse utweet vitu kaa hizi.
Yeah.
So unapata wale walienda to the extent hadi wakakutana nini and then wanakosana. Unakuja unaanikwa tu ile siku mmekosana. Juu sasa wanajua, anaona weakness yako, unaogopa kuonesha sura yako.
Yeah, 'cause unaonaga hiyo.
Juu unajiogopa sana.
Yeah.
So anakufanyia the courtesy, juu mmegombana tu kiasi tu hivi, anakufanyia the courtesy of kukureveal mbele ya raia.
Yeah. Alafu nyubambika sana kuniniana.
Inakuanga siku yako ikifika unavumilia tu, una take everything. Juu hadi best yako anakuenjoy sasa. Na unajua kitu funny ni most of our wase wengi tumekutana like offline, wase wenye wako faceless nini, lakini hakuna siku yenye utapata boy ameanika boy mwingine timeline.
Yeah. Yeah.
Like tunaweza kutana tupige story nini, ishia hapo. We uendelee tu na hiyo juu umeamua sasa kuwa faceless, umeona? Tuna maintain hiyo. Sasa shida inakuanga ukiinvolve dem sasa and then mkosane.
Dem akiingia.
Boss una bahati.
Yeah.
So akisha kuanika
Jika kuna hii beef niliona saizi na happen. Ilikuwa ni Beth Kasinga ama inaitwa nani?
Beth Kasinga na Nyaberi.
Alikuwa walikuwa na beef jeni.
Ilikuwa Nyaberi na dem, alikuwa kuna dem alikuwa na date anaitwa sijui Bad Girl Ri.
Yeah.
And then wakakosana. So walikuwa wanarushiana hizo sub. Wanarushiana wakijibiana, then huyu dem akajam. Akaanika picha zake and then si raia kama kawaida zikachangamkia. So inakwanga like vita ikianza ukiona ni kama umelemewa, unatafuta weak point.
Yeah.
Ule weak point wa kungaria ndio sasa vita ishift kwa huyo, umeona? So Nyaberi aliona wamemuingilia sana, akaona Beth Kasinga pia anamchokoza na akaona like anaweza rusha tackle kumuhusu, akaamua kudivert hiyo vita tu huyo sasa.
Saka City photo yake. Oh, okay. Nyewe mnakuwaga na za ovyo tu. But kilonibamba ni vile you keep like even the government accountable. Najua kuna vitu mob zile nimecheki zikiwa online zile wanzaga na KOT, alafu zinafika like a whole other level. Kusata naweza sema Kenyans on Twitter and just Twitter ili play a role in the Larry Madowo of today.
Yeah.
Would you say the same?
Yeah. Yeah.
Because I feel like the trend ikianza ilikuwa more about, si ndio?
Unajua alicapture KOT vizuri ya.
Alafu akabaki ameifikisha hiyo level lakini ushaona beef yote imeget too ugly ya Twitter, ile like imeget out of hand mpaka mkuogopa akipatana.
Kuna time, kuna wale wase wanakuanga like wanatake kila kitu personal. Unajua sasa wase wengine tunapenda tu kutroll hii ya kawaida.
Yeah.
Like tunaonanga ni kama hizi beef za hip hop hizi. Like si, hizo zinakuanga on a musical level, hazifai kuget physical. Sasa kuna wale wase like ukimchokoza atakutafuta online, offline.
Yeah.
Hey, kuna wase wamekutana offline wakalipuana tu proper.
Yeah.
Na sasa niambie kenye ulikuwa unasema vizuri. Hii
Wewe ni keyboard warrior. Au itaga keyboard warrior.
sasa ndio tukaitwa keyboard warriors hapo, tunakwanga tu. Alafu unajua like kitu funny ni most of us wale wase tunasumbua sana like Twitter. Picha zetu zikianikwa tunatokeanga ma baby face, hatuna ndevu.
Hakuna muscles.
So wanasemanga huyu jamaa tunakuwa tukale tu behind the keyboard peke yake, lakini offline. So ndio unapata wase wengine yani watakangi disrespect.
Juu anaonanga ni kaa ni mtoto ako nyuma hiyo keyboard. Saa atakutafuta. Hiyo ndio inakwanga shida. So yeah, most you get ugly.
Yeah. Oh. Alafu kwanza nini, kile sikukuuliza ni sawa, ulisema 527 ilikuwa pesa yenyu ya kitambo. Pesa yenyu ya siku hizi ni ngapi? Like on average a new, 'cause lazima kuwe kuna wale watu wana mess up the business. Kuna those ones who understand the business who are going to charge premium, si ndio? Lakini kuna wale like nikitaka a day of just trending in quotes.
Inategemea na brand. And then again kuna wale beginners. Unaona wale beginners like hawajui rates, umeona? So akiapproachiwa ambiwe niko na hii, unaona kitu yake, ye anafurahi juu finally amepata job ya Twitter.
Yeah.
So unajua like hawezi, kuna wale u take time wanakuja wanatuuliza, nyi venye mlikuwa mnafanya mlikuwa mnalipwa ngapi? So mi ni charge ngapi? Then unaenda unaangalia like following yake according to yeye anafaa charge ngapi, unamuadvise.
Yeah.
So huwa inategemea na brands. Kuna zile brands zinaku approach zinakuuliza unataka ngapi, alafu so inabidi umeconsult na wase wamewai work na hiyo brand before, wanakwambia wanakuanga na pesa mzuri, so make sure do zako zisipite this certain amount.
A certain level.
So mna negotiate hadi mreach an agreement. So kuna wale unaweza pata like in a day kuna wale wanaweza kakupatia like 3K ya kutrend, kuna wale watakupatia 5, umeona?
Oh.
Na sasa si mostly tunapenda zile
The month.
za monthly hizo.
Yeah.
Ndio usisumbuane na client, yani umchapie tu kazi yake mzuri.
Yeah.
Upatiane reviews, like uonyeshe nikaa unatumia hii product. Isikuwe naambia msee juu ya kitu fulani yenye situmii. Mi mwenyewe niko na review yangu, ndio kukiwa na weakness namwambia pia, hey, make improvement hapa hivi. So that's why namwambia na charge hii do ndio ni handle hii biz yako kama yangu.
Yeah.
Unacheki?
Oh. Na ka nini ulianza kuwork now when? SportPesa?
What pesa? Hiyo si tulianza kuwork nao like recently, lakini mi like contract yangu iliisha last year Dec.
Yeah.
Nimefanya nao for one year.
Ilikuwaje?
Ilikuwa poa, ilikuwa experience mzuri. Juu unajua sasa walikuwa wamerudi, but wasee like hawajajua vile, like hawako sure. So unajua walikuwa wanarudi wanafungiwa, wanarudi wanafungiwa. So job yetu ilikuwa ile kucreate awareness, tuonesha wasee bado iko.
Yeah.
So on the daily kukumbusha wasee kuna jackpot nini nini. So ilikuwa experience poa juu hatusumbuani.
Yeah. Na sasa mkiwa mapromoters hivyo bado mko allowed kubet on the jackpot?
Tuko allowed.
Yeah, na ukishinda sitakuwa ni I see conflict of interest.
Hiyo ni maswali tuliuliza. Sasa tukishinda, si hawa si watasema tumewadanganya. Akasema hii haiwezi leta shida as long as inaonyesha umeshinda. So si tulikuwa tunajaribu tu, though hiyo kitu si rahisi.
Oh. Yeah. Na wewe mwenyewe tuseme ukishinda unaweza do nini? Are you the type uta, 'cause Kenya si huficha sura tukienda kotini.
Mimi
But yes, SportPesa naonanga watu. Sijaona mtu yote ameficha sura, si ndio?
Tuli discuss hiyo like last year and then tukaamua kuleta hiyo topics, ndio. Kuna picha tulipost ya Osama. Kuna time kuna msa alikuwa ameshinda, tulienda kumpea hiyo dummy check, si ndio?
Yeah.
And then Osama alikuwa amevaa civilian, alikuwa amevaa like jezi ya SportPesa hiyo time tulikuwa na handover.
Yeah.
So ndo tu create hii topic juu wasa walikuwa wanauliza nikienda huko siwezi vaa mask, umeona?
Yeah.
So tulikuwa tunataka ku create hiyo topic, si ndio? Hiyo siku tukaamua ku photoshop Osama kama amejifunika uso.
Yeah.
Sasa shida hiyo kitu ilifaa trend Twitter pekee, umeona? Ilifaa trend Twitter and then to educate watu. Mzee akaibeba akaipeleka FB.
Yeah.
Wakasema the next millionaire wa Twitter ameshinda do na amejifunika uso. Hiyo kitu ikaenda viral, ilileta noma. Ndio tukakaa ka crisis meeting like kueducate like the public, like the main reason mbona wasee wako allowed kureveal uso yao ndio ionyeshe like hii kitu ni real, umeona?
Yeah.
Like si juu mtu yote anaweza jifunika uso, like staff wa betting company, si unaona anaweza jifunika uso, but tunataka tuonesha huyu msee ni genuine cause kuna wase wanamjua huko nje.
Yeah.
So lazima wakupatie pesa yako. Hawezi patia msee mwingine ati amekuja kurepresent. Unakuja na ID, wanaona ni wewe, wanakupatia do yako.
Yeah. Oh, but hiyo najua ni hapo sasa ndio nini the whole family inakaa. Najua nimekuwa nikiumwa na mgongo.
Hiyo ndio shida sasa.
Yeah.
Saa hiyo unafaa unazima simu kama one week hivi kidogo. Ufikirie tu vizuri kwanza. Unajua usichanganyikiwe na masimu.
Jo inaweza kuwa ni sana. Alafu sasa tukibonga juu ya the women on Twitter, kuna kadhaa wale umetaja. Kuna wao sijui ni hiyo jina yake pronounce Malaj ama
Molaj.
Yeah.
Eh.
So ama demo alikuwa big aje? Wamekam kukua big aje on Twitter?
Ah,
Because maboy nyi najuaga mostly ni jokes.
sasa unajua hao walianza kuwa big before sisi. Like unajua dem akikuwa na content, alafu tuseme labda ni mrembo nini, utapata followers wake wengi ni maboy. Unajua sisi tunakwanga mafisi, so ni rahisi sana dem kublow kuliko boy.
Yeah.
Boy utachekesha msee acheke acheke kabisa, lakini hata finya hiyo follow, atacheka kama ameenda zake.
Na hata kufollow. Yeah.
But dem mwekane hapa hivi, alafu mpatie content kidogo, joke zake zitakuwa funny kushinda zako.
Yeah, najidanga. Yeah, kuzraya zinatry kumvua. Okay.
Zinajaribu.
Yeah, kuzraya zinakuwaga na njaa hapa nje.
So hao wali blow up before sisi. Si tulikuwa na struggle na tulame jokes hapo, unakula 2 retweets 20 hivo, wase wakisonga zao.
Yeah. Oh, na so ulikam kufika so tatu eh?
Nimekuwa na accounts tatu so far. Ya kwanza ili hit 100K followers and then @crazy_Nairobian, alafu nikakuwa suspended, copyright infringement.
Ya kwanza ni gani hiyo? Yeah.
Kuna msee alienda kuripot picha za Uhunye, nilikuwa nimezitumia kaa meme, anasema sijui ni photographer wake.
Yeah. Oh.
Account ikaenda, nikafungua ingine. Then hiyo time nilikuwa at least, unajua nasa ukiserve wase content back to back, like hawezi struggle. Like nikafikisha tuseme kama 20K followers in less than 24 hours. Hiyo ili grow faster, ikafika 170K followers, ikakuwa suspended tena.
Jia?
The same same guy akakuja akaripot picha zingine tena.
Yeah. Na sasa ushajua picha zake ndio.
Kuna job ni I think ilikuwa ile rivalry ya influencers. Like umeona like clients, unajua hiyo time clients walikuwa wanataka msee fulani akuwe kwa hiyo tag na wewe hutaki huyo msee, so si ni heri eliminate mapema ndio ucreate hiyo space ya mabest yako.
Yeah.
Umecheki hiyo account ilienda tena, nikafungua hii yenye niko nayo saa hii.
Na sasa hii unadu nini ndio sikuwe suspended?
Au msee aliacha hiyo upuzi.
Ushajua ni nani?
Siwezi, alikuwa anatumia email ingine different hapo hivyo, like anajifanya ni msee wa majuu. Ukiona sijui address, sijui msee wa England.
Na Twitter ni nigi? Hafanyagi any due diligence?
Hiyo kitambo ilikuwa ujinga. Sahii at least iko poa venye Elon alichukua.
Oh, so nyi mmefurahia Elon more than
Though anaharibu vitu but ako sawa.
Ameharibu?
Kuna anafanya updates kila saa. Si unaona kama saa hii amesema anatoa hizo legacy verified hiyo za wase wa kitambo maceleb. Anatoa saa hii unalipia.
What is alipia?
Azi. Mi niko
'Cause nafaini ujinga sana. Why should I pay like ni $7 a month? Yeah. Kuna level na understand majuu, maybe that's little money, lakini sisi, yeah, hiyo ni domob.
Hiyo ni mob. Nimecheki pa year sasa amesema sijui ni 14K ukitaka kusubscribe hiyo premium ya 4 year hiyo per year.
Yeah. Oh.
Mi siwezi, as long as mtu anajua huyo ni wewe, mi niko fiti.
Oh. Alafu pia nini, tukigo back to threads, so kuna hiyo thread yako moja ya kulala kwa simiti, watu walibambika sana. Thread ingine?
Ingine yenye ili blow up sana ilikuwa ya hii, ilikuwa everywhere. Nilicheki hadi ilikuwa kwa mat wameiweka. Ilikuwa heri kukula karo ya shule kuliko kukula karo wa shule.
Yeah.
Like ilikuwa nilikuwa na educate wasee kuhusu hiyo story ya wasipite na watoi wa shule nini nini.
Yeah. Yeah.
Hii ilikuwa inspired na kuzo. Tulikuwa na stay na kuzo fulani huko Ocha, kaa bado niko Ocha.
Yeah.
So jamaa tunaona siku hizi amepotea na ana stay home. Nashangaa amepotea sana tumuoni. And then akikuja anakuja magizani. Then unasikia ni kama mtu anaongea hiyo room yake. Hadi kuna siku tumekutana na huyo dem, like kulikuwa na blackouts, ndio? Tumeasha taa. So unajua hiyo taa ya koroboi haiyaki vizuri.
Yeah.
Hao tulikuwa wengi, makuzo ni wengi. Madhe unajua anakuanga ameita makuzo kwa wingi.
Tumekutana na dem, tumemsalamia tukidhani ni kuzo fulani. Na tunaingia sitting room, tunapata kuzo mwenyewe ako sitting room. Nashangaa, na si tumekuacha huko jikoni.
Eh.
Tunarudi tunapata huu ni stranger. Na imagine alikuwa tu na sisi anakula hadi vizuri, unajua tuko wengi sasa hatuwezi juana ni nani.
Eh, eh.
Kauliza Kevo, huu ni nani? Alikuwa anaitwa Kevo. Akasema, huu ni dem fulani amekwama hapa, amekaa hapa one week. Imagine tuliishi na huyo dem one week kwa hao na hatukuwa tunajua ni nani.
Bila kujua.
Tukaambia unajua inaweza leta noma, madhe akirealize kuna stranger hapa itakuwa poa. Alafu so akaona ni kunoma, ikabidi amedanganya huyo dem. Kuna makuzo wengine wanakuja, so hakutakuwa na space kwa hii room yangu, itabidi umeenda.
Eh, eh.
Kesho yake asubuhi tunapata ni mwanafunzi bana, na uniform amevaa.
Oh. Sana naenda shule sasa.
Akampeleka stage. Kamuuliza, yani ulikuwa na mwanafunzi hapa? Anasema, huyu dem alikuwa anasumbua. Alafu akaniambia, akasema kanaitwa Karo. So ile tukitembea namwambia, yani mzazi ameilipia huyu dem karo, alafu unakaa na karo mwenyewe kwa hao. Nikacheki, hii inaweza kuwa thread noma, karo wa shule, karo ya shule.
Eh, eh, eh.
Umecheki? So nikaandika hiyo thread and then nikapost tu, alafu nikatulia. Kesho yake asubuhi naamshwa na kuzo. Juu kuzo aliona nikiandika. Ananiambia, hey, Jalango anaongelea kuhusu thread yako kwa redio. Nikashangaa, thread gani? Alikuwa amesema msemo wa siku.
Eh, eh.
Akeka hiyo. Kurudi Twitter, unajua ocha, like unajua hakuna wifi nini, lazima ununue bundles ndio uingie online.
Yeah.
So inabidi nimeingia online napata thread imeblow, iko like everywhere.
Oh. Alafu nini, kuna time wasa alikuwa na beef na Jalango, si ndio? Online ilikuwa ti anaiba content ama ilikuwa nini? I remember there was a time ilikuwa ni Kiss ama ilikuwa Jalango.
Hiyo time pia walimzushia juu ya kupita na hiyo msemo wa siku na haku ni credit.
Yeah.
Hiyo siku ilibidi amenifollow. Alafu kidogo kidogo kukakuwa na huyu boy tena anaandikanga threads anaitwa Sakwa. Alikuwa amepiga thread fulani hapo akaidiscuss kwa Kiss.
Yeah, nakumbuka hiyo yake.
Msa alileta noma, sasa ndio ikabidi amemuita wakadiscuss. But ye mostly alikuwa anatoa content zake huko hivyo. Shida yenye watu walikuwa nayo ni as in hasemi msee mwenye aliandika hiyo content, like hakuwa na credit, hakuwa na acknowledge.
New feel nini je hiyo? 'Cause naonaga watu take advantage ya jokes zenyu na vitu kaa hizo. New feel aje kama hakuna credit, hakuna anything?
Kitambo ili nilikuwa na feel vibaya, siku hizi hata si mind. Like naona at least content yangu inatembea huko nje. Cause kuna ule msee ata point out aseme hii niliiona place fulani.
Yeah.
Umeona? But kuna wasee huwa wabambiki. Juu unaona ameweka like effort kubwa kugrow account yake. Then unajua inakuanga funny, ule msee anachukua content yako huwa ina blow up mbaya sana kwa yake kuliko yako.
Itaenda mbali kushinda. Yeah. 'Cause kuna hiyo, 'cause hata sisi pia ikikam to like interviews zetu, sunaga watu iba tu content yetu na hata
Ikiwekwa TikTok unaonanga imeenda.
yeah, alafu watu ibaga zile za sijui KRG says this, hakuna jina iko nini anywhere, unajua.
Hakuna wanakata.
Yeah, wana make sure hawaja nini, so na understand your frustration. But still, kwanza talking of influencers, so nyinyi mkiwa Twitter mnajichukua ka influencers ama zi? Do you identify as influencers? Kwa siku hizi lazima mtu aseme vile ana identify.
Identify.
Yeah.
Si unajua at first hatukuwa tunapenda hiyo jina influencer. Kuna jirefer tu kama content. Ya, wase wanaenda kujibamba. And then with the time tukaitwa content creator.
Yeah.
With the time juu ya kupata jobs kadhaa tukaitwa influencer. So siku hizi tunaenda tu na flow. Cause unacheki sasa ukiji-identify kama influencer, like brand zinaku approach, naona unaweza fanya business na huyo msee. Tunaweza mu approach atusaidie hapa na hapa.
Yeah. I try kuinfluence. Yeah.
So inabidi tu umekuwa influencer, lakini sasa sisi tunaonanga like influencer ni ule msee anafaa kufanya ufanye kitu fulani, like utake kubuy kitu fulani, umeona?
Yeah.
But mostly siku hizi ni unaona kila mtu anajiita influencer na hata ile influence haiko hapo vile.
So lazima pia nikuulize, so hii kesi ya Nonini na Brian Mutinda, as an influencer mlionaje?
Nadhani si kwanza tunaogopa hiyo story ya copyright infringement, cause kuna zile brands zenye ukiwork nayo.
Yeah.
Nakumbuka tukiwork na Spotify, Walikuwa wanasema avoid using any music.
Yeah.
Juu unajua ao lazima usubmit content ya video sometime.
Yeah.
Wanasema avoid using any music ya artist yoyote. We jipeleke tu kama wewe content yako. Umeona? So unakaa ukijua wanaogopa hiyo story ya copyright. Juu watasema hii ni Spotify, mbona inatumia like music yetu kwa
Let me see you.
So kuanzia kitambo sisi tunakuanga tumeogopa, tunajua hiyo story ya kutumia ngoma za wenyewe inakuanga noma. So hii ya Brian Mutinda sasa unajua ni noma cause kitambo wase walikuwa wanaogopa kutumia ngoma za majuu. Juu Twitter yenyewe ilikuwa inakustrike na copyright, inang'oa hiyo video.
Yeah.
So watu walikuwa na opt kutumia ngoma za hizi local, sasa tunaziita local, si ndio?
Yeah, local.
So I think yeye alienda na ile the fact that wase wa TikTok wanatumianga ngoma za artists wowote. Hey, na sasa ika backfire. So on Nonini's part ako right kuitisha do juu ni ngoma yake. On Brian Mutinda side sasa, hapo ndio sasa sijui.
Yeah, ni tricky, but hiyo story ya Nonini, hiyo figure unafikiri walifikiaje?
Ni tricky.
Because I don't think Cynics inaweza kulipa hiyo pesa yote. As in, Cynics hawakulipa huyu boy 1 million, na Cynics hata kama walisell TVs, I don't think walimake hiyo revenue ya one.
Bana, si ndio nashangaa. Sidhani kama walimlipa hiyo.
So hii 1 million imetoka wapi?
One. Hata ndio nashangaa. Nimejaribu kuangalia hiyo figure, nilikuwa nashtuka. 'Cause hiyo ni mob. Mse kama mimi mkiniitisha 1 million, itabidi nimeenda underground sasa.
Huo boy, 'cause nasikia watu wakimuenjoy na kakitu, kuna watu wanasema iko na Audi itabidi auze. Story yake ni nini?
Si unajua sasa rumors, hatujui vizuri. Watu wanasema kwao wako well off, so anaweza lipa. Hatuwezi jua. Unajua huwezi sema tu mzazi wako anaweza akakusaidia for everything. Inafika mahali lazima tena ujitegemee mwenyewe. So hatuwezi sema ako well off na labda atahitaji usaidizi ama kitu kama hiyo. Alafu pia huwezi mchekelea juu as an influencer hujui utashikiwa wapi. Siku yako inaweza come.
Oh, but nini this new music, watu wako hivyo kweli? Watu wako that cause hii ano nini, siwezi kudanganya, imefanya mpaka nikafikiria. Mi unajua kuna mtu wako ainichotea ni Kenan. Kenan ako ainichoteaga pesa. Kafikiria basi nafaa kumsiu hapa Kenya.
Unafaa kumsuu pia wewe upate kado.
Cause unajua ni cause siku hizi naonaga jo nakuja Kenya jo, lakini nakaa nikaa ameishiwa. Akai nikaa na kakitu. Siku hizi ushamwona? Oh boy.
Ai, aliacha kuimba kitambo sasa hata siwezi jua.
Yeah, jo muonaga jo amesneak in Kenya jo anakaa kachokosh fulani. Cause ile time ya nini alikuwa na do.
Ile time ya ilikuwa kale ile ngoma ya World Cup ile.
Coca-Cola 2010. Yeah. Fala jai nichotea. Jo mpaka naanza kufikiria kama mzee anachotewa mita, si hapa kuna mita yangu tena.
Sasa ungekimbia huko tena uanze before ziishe ka.
Kuna mita yangu kwanza vile kuja Kenya. Yeah, alafu unajua saa akichota alafu ikue ime compound, cause hiyo ngoma tuliduigi naye 2006.
Hiyo ni kitambo.
17 years jo. Ikue tu ime compound. Unajua nani amefanya jo nataka kuwa mtiaji jo.
Hey.
Kwa sauti yangu ilitumika, huyu msee huyo kam Kenya. Kusifikiri atataka hiyo noma ya kusiwa Kenya. So kitu ita happen either hata itokea tena Kenya ama hata lakini unajua sasa pia mi on my side naangalia huyu msee ako hii nichotea na hiyo sneak in Kenya hatubongagi. Like after blow up, after afike hiyo level alifika.
Alienda kama ameendanga tu.
Yeah. Na before jo ilikuwa like buda jo nipatie kavas jo, buda, ni msee mpoa jo, tuta we'll do things nini nini. Yeah, lakini ya nini jo kumbe kuwa mtiaji unajua kuwa mzuri si kitu poa, hautaitengeza do.
Oh. Oh.
Kuwa cause hii ya nini kuwa mtiaji kiasi pia.
Ah, cheki, nimekumbuka mbona imefika hapo. Like nimecheki msee akianalyze alisema na unajua hiyo time ya first venye aliwa call out juu ya hiyo, kama bado hiyo niitwaje, hiyo promo bado iko fresh, hawakumsikiza na hawakuipull down, unacheki, then hawaku reach out, then sijui alituma, hawakuipull down, and then kuna mabeste wa huyu msee walimuingilia.
Yeah. How could you pull down? Yeah. Oh.
I think hiyo ndio ilimjamisha kabisa, akaamua sasa kuipasua kabisa.
Oh, okay.
Juu nasikia sasa hizo is for damages, vitu kama hizo.
Yeah, but yeah, I mean, amenipatia mawazo, nimekuwa nikifikiria ma ni si ufala jo. Cause ufala muonaga Kenya. Hata majuzi I think alikuwa Kenya. But the fact hakunichotea. Na alitengeza do ile time yake ya nini ya World Cup.
Hiyo ngoma ya World Cup hiyo. Hiyo ngoma ilikuwa everywhere.
Alitengeza do. Alafu hiyo time unajua alikujaga Kenya, cause mbele nilikuwa tunabongaga tu.
But after a blow up akaanza zile za kulengalenga. Alafu unajua kama mnafikiria, unaona like umse si ati nahitaji do, lakini kaa kuna lawyer ambulance chaser fulani tunaweza
Si nani lawyers ni wengi saa hii, wanaweza jitokeza.
tukimbize hii ambulance. Kusikitu fulani kaskorong shame tu lawyer huo lawyer Nonini ametumia. Kuna time nimeishia event fulani ya Stand Up Collective, alafu I think kasco wrong nilimeet msee, akaniambia, "Hey, mwaf, mi ni nini, mi hata ndio nasaidia Nonini kusue bla bla bla." Alafu of course sikumchukua seriously, nikachukua zile za but sasa yes, saizi ndo najua kuna miaka 17 jo, huu mtu tukianza na $10,000 tuseme imecompound even at 3% kila mwaka, 17 years ni mob.
Saa hizi umeona ni ako serious sasa. Hiyo pesa mzuri. Ni mob sana.
Yeah jo, watu cheza na compounding jo, inaweza kuwa yeah. So amefanya nimefikiria juu story, sijaifikiria, but nilifikiria like, hey, kuna mtu alitumia sauti yangu hakunilipa hata ndururu. Alafu najua laws za Kenya I think ni different na zao, kuzao I think kuna lazima usue in sijui what period, but Kenya ujua zetu ziko ambiguous mbaya. Yeah, so Kenya inaweza kuwa whatever. Alafu najua uzuri hiyo nitaja it's Kenya and Mwafreeka, yeah, niko like, hey, leta pesa sasa jo. Yeah, imefanya nikani. Alafu tukitoka hapo cha tubonge juu dem. Kuna dem anaitwa Analisa, unajua Analisa?
Analisa Muigai.
Yes. Amesema ameanza kupractice celibacy.
Na hiyo pesa yote.
I think amesema kwa celibate for how long? Ni 7 months. 7 months ni kidogo. 7 months hata ni celibacy kweli jo?
She's in love with her money.
Yeah.
Juu hii celibacy na hiyo do yote man, hiyo ni kuwa selfish.
Lakini unajua dem unajua ni different na sisi, 'cause yeye kuna fala atataka tu kumchapa ndio maybe ampatie ball, alafu aone kaa anaweza get part of the kingdom.
Hao wanaweza.
So hiyo kingdom ni bigi sana.
Yeah. Ni bigi.
Yeah, kuna mtu anaweza kuwa anataka hiyo nini, but unachukuaje story yake ya celibacy?
Inakaa sasa umempitisha dust ndio akaamua hivyo.
Alafu ile kitu ile happening.
'Cause tu kuamua tu hivyo tu once.
Au fikiri story ya sister yake imemuaffect sister yake?
Oh, by the way inaweza kuwa imemuaffect kabisa, ndio kwa maana ama watu wakuwe peke yake.
Na sister yake alichaguaje ile raya? Juu siko ubaya, lakini jo
Mistari zinaweza kuwa zilikuwa sawa, unajua huwezi jua.
mistari gani jo?
Mistari ziko sawa huku nje.
Jo chekigio msee nashindwa. Ama kuna ka nini? Yaani mnaitanga mkombero fulani. Ama ni mkobero, nyinyi itanga mkombero.
Mkombero.
Kuna mkombero fulani huko coast ile.
Yenye alitumia.
Kuzia alikuwa anatembea, waka budaka alikuwa kana si utembeaga na hizo maleso zao hizo. Yes, maybe alimpita huyo dem akashindwa hii print naona hapa.
Hii jamaa ni kama amebeba vizuri.
Yeah, jo, 'cause sijaielewa hiyo. Alafu sasa kulikuwa na eu dem na ule mse wake wa TZ, kwa ni Ben Paul.
Ben Paul. Ben Paul, yeah, Ben Paul naye alikuwa after amepiga mdomo hivyo alafu nini then tena akakuja aka apologize for moving funny.
Yeah. 'Cause maybe Ben Paul, I think yule dem is confuse. Ilimconfuse mpaka mse akasahau kule studio iko jo.
Alipoteanga kabisa akacha kutuachilia mangoma.
Yeah, jo.
Then ndo akakuja na utu tu scandal twake akaangusha ngoma.
Yeah. Na si hata ikuenda pahali.
Haikuenda mahali. Si huyo dem alimcall out ikabidi tena ameapologize akasema from now on hatakuwa anamuongelea vibaya.
Mlimtol. Afu dem akamwambia bra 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 sitaki kusikia. Sio mse alikuwa kwa hiyo ngoma.
Alikuwa endo alikuwa anaimba sijui kahook ama
Hiyo ngoma ya darasa. So kuna hiyo hiyo ni nini tricky. Na ungekuwa billionaire? Kwa billionaire na uko na daughters, unaweza kuaje? Utaitrust boy yote ule na kati ya mtoi wako?
Vile najiona mimi.
Hiyo ni kitu si usahau.
Hey, inaweza kuwa ngumu.
Si ndio?
Hey, labda nikupitishia ma interview kadhaa ndio nijue kama watoi wangu wako safe. But naweza furahia sana kama wana practice celibacy ka nani.
Kaa huyu
Dozi baki tu kwa familia hapo hivyo.
ziwa kitu kwa familia.
Juu na imagine pressure mse kama Aliko Dangote anapitia. Juu ako na do mzuri sana.
Alafu hiyo waga pia ni daughters peke yake, unajua hivyo? Alafu ameadopt son moja. Unajua hivyo?
Huyo mse anasikia mzuri basi.
Yeah, waga ameadopt huo son. Saa shida inakuwaga siku atadedi kama hajaeka huo son kwa will, niko sure time ndio ata yeah, niko hiyo time nitambua wewe hii si damu yako.
Huyu ana sidelineiwa tu haraka haraka hivyo.
Wewe enda.
So kama anafaa unde ka empire kake kando, zile do anapata kidogo just in case.
Yeah. Kuzicheki ile pia ile happening na Mengi. Reginald Mengi. Sio Mengi?
Azi.
Hujui Mengi ule buda TZ?
Kuna buda TZ fulani alikuwa worth like $560 million by the time iko na dedi.
Hey, dollars.
Yeah, that's like 56 billion Kenyan shillings. Buda TZ anaitwa Reginald Mengi.
Alikuwa
Alidedi, alafu alikuwa nakatia akadem kanaitwa nani? Uza mgoogle kuzini ni yangu jo iko slow kiasi. Reginald Mengi alikuwa nakatia huyu dem anaitwa nani?
Reginald Mengi.
Kuna dem fulani uimba ule "You know I'm crazy over you."
Wa kitambo ama wasai?
Ndio ngoma.
Crazy crazy over. Najua huyo.
Yeah, if I'm not wrong alikuwa nakatia huyo dem. So vile alidedi, si kakiwa kabuda kabisa.
Billionaire.
Mengi tayari alikuwa na like grown up kids, si ndio?
Eh, eh.
Afu akaanza kukatia aka kitu kayang.
Eh.
Afu akadedi akiwa na umu young. Familia imeruka huyo dem. Alafu koti za nini ni useless, koti za TZ zina overrule will, kwa alikuwa ameandika will, alikuwa ameachia kila mtu kila kitu.
Za TZ. Eh.
So akaeka huo dem kama like signatory wa watoi, inaitangwa trustee I think, wa watoi mpaka wafike 18.
Eh.
Alafu akabaki tu ame nini, TZ wali overthrow hiyo nini.
Walimsideline tu hivyo.
Yeah. Au umecheki huo dem alikuwa anaitwa nani?
Eh, nimecheki ude jina yake, no, wameka hapa jina yake real, natafuta ile ya nini, anaitwa Jacqueline Mengi.
Yeah, jina yake lilo ameandika. Yeah, alikuwa anaitwa Jackie something.
Natafuta hiyo stage name yake, sijaiona.
Andika "crazy over you Mengi" uwecheki nini itakame up. But kulikuwa na hiyo jo, hiyo sa ndio shida ya kuwa billionaire, like will inaweza kuwa nini. So nafeel watu kama hao, do ko nampenda, unafaa kumwekea tu do kwa account na ikue.
Eh, alikuwa anaitwa Kaylin, yeah.
Keilin, ni Keilin. Oh, hiyo hiyo.
Yeah.
Ndio alikuwa nayo "Crazy Over You".
Yeah.
Oh, yeah, Malin. Oh yeah, huyo huyo sasa. Si vile alidedi amerukwa. I think the last time will ilikuwa imetupwa nje. So shindo will ni ya kazi gani? 'Cause maiti hezi amka iseme.
Saa ukisharukwa hivyo ni hivyo tu sasa.
Yeah. So inakuwa
Narudi square one.
So sijui kile kitahappen ya watoi. Alafu huwa nafeel aje like budako aenda pa amechukua ka dem fulani ka young hivi, alafu ibidi msplit property, wote ichukuaje?
We. Hii inakuanga tricky. Kaa property ni mingi ni sawa, lakini kaa ni kiasi tena.
Yeah, 560 million ni mingi. Mi feel ni kama ikiwa mingi saa ndio shida.
Ndio inaleta noma sana.
Yeah, 'cause 560 million nashindwa kwa nini napatia huu mtu hata $1 million.
Na inaweza kuwa yangu yote.
Yeah.
I think hiyo ndio inaletanga conflict, but
Alafu unajua kile huo dem alifanyia budao, madhao akumfanyia. Una understand? Like ngono ya dem wa kawaida huwa ama new school na ngono ya mamadha zetu hawezi compare.
Inakwanga upgrade.
Yeah, jo, ngono ya mamadha zetu ilikuwaga ile like tusiamsha watoto. Hii akina Keilini ile tutaamsha kila mtu kwa neighborhood. Yeah, alafu kabuda kaa kale jo, upate ushaupataga ile nini, si ubonga juu ya inaitwa guch. Unajua guch?
Gucci.
Yeah.
Z.
Guch ni inakuwaga like some American name. So guch ati inakuwaga ile space between rasa asshole mpaka hapa kwa scrotum, hiyo space.
Oh, ako ka space.
Unapata kama dem new school ati anacheza na hiyo guch. Nasikia guys akicheza na guch una chizi jo.
We kuisha.
Maybe alicheza na guch ya, yeah, cheza na guch ya Mengi Mengi akakawil jo.
Umechanganyikiwa.
You have to be taken care of as long as utagusa guch ya mtu mwingine hapana. Okay, sawa.
Unaenda hapo kama ume hand over kila kitu.
Yeah. So familia yake iliend up imepelekwa dem kotini. But mi nafeel ni kama if you loved your father, you should not do that, because those are your brothers.
Unaachia udem hata kitu kiasi basi.
Yeah, mwachie kitu kiasi. 'Cause buda waliwacha wakiwa set, yani wewe unajua 560 million unaweza tu.
Hiyo unaweza kaa tu kule polepole na haitaisha haraka.
Yeah. Mi 560 million naweza amua tu I'll never work a day in my life. Or just sometimes you have to ask yourself how much is enough. Like where for you to retire and just live, unaweza need dongapi?
Mimi?
Yeah, to retire and live. By living I mean, 'cause hii kitu si hufanyaga mostly in surviving. Najua hii unaamka una do job, unakula, unalala.
Hand to mouth. Man.
Unaamka una do job, unakula, una, that's surviving.
Unalala.
If you had 560 million, how would you live? Shaifikiria?
Hey, ni kujenga tu ma real estate kadhaa. Hapo unajua rent niko nayo kadhaa. Kubaibai mashamba. Unajua sasa shida ya kukuwa na
Yeye ni Mkenya kabisa. Shamba lazima, eh?
unajua sasa shida ya like wa Kenya hivi, like watoi, Vita inakuanga hapo kwa shamba mzae akidedi, umecheki? So kuavoid kitu kaa hiyo, like ubuy mashamba kadhaa, then unaambia huyu like yako itakuwa hapa hivi. Yaani unatoka kaa umeonyesha kila mtu shamba yake, ndo siku ile siku yenye umezidi waanze kupigana, umecheki? Lakini sidhani kama unafaa uwaambie mapema juu mtu yeye anaweza kuwa lazy.
But mu feel ni kama watu hiyo ukiwa umewafundisha hata kuwa lazy, ukiwa umewapatia like a certain, like unajua principles kadhaa, wakuwe like you have to do 1 2 3, I feel ni kama atakuwa lazy, najua. Lakini pia still swali ni as long as hablow hiyo do, cause unaweza jua huyu anaweza kuwa lazy, so ule atakuwa lazy, make sure iko na keja, alafu namtekea like ka trust fund fulani ile he receives a certain level of money every blah blah blah, anaweza live comfortably. Naona nikaa hiyo itakuwa poa, but kwa hiyo do ana receive, ikuwe akiingia kwa kitu kama drugs, do yote inakatwa mpaka akuwe clean mpaka so inakuwa yeah.
Ulichekia ya Jackie Chan vile ako strict?
Hey, Jackie Chan nilisikia hiyo ati plan kuachia mtoi wake.
Ah, sijui iende kwa charity, huyu ajitegemee.
Yeah. Huwa unachukuaga hiyo je hiyo unachukuaje hiyo?
I think ni alimake hiyo decision juu ya daughter yake. Unasikia huyo daughter yake si ako hii side ingine hii, na huyu msee hapendi hiyo story na alphabet.
Mtoto alidu. Oh, yeah.
Hadi si walikuwa homeless, wamerecord video wanahitaji usaidizi huko Canada, na Jackie Chan hataki kusikia hiyo story. So anashangaa movie star mbigi kama huyu mbona like hataki kabisa story na ma alphabets, vitu kaa hizo, umeona?
Yeah. Oh, mi lakini napenda damu yangu design, hata especially dem akuwa alphabet, mi bado namshughulikia tu.
I think ndio Unafurahia.
Yeah. Azi bado nitamshughulikia, si ati nitakuwa nimenini, but unajua ile boy ndiye akiwa alphabet naweza lia jo, hiyo naweza lia kwa choo jo, hiyo sijui hata naweza do nini jo.
Unaweza lia.
Like boy hapo anaweza kuwa
Juu una imagine vitu zingine hapo unachoka tu, but
Boy anaweza kuwa ameni stress.
Unajua tuko generation nyingine, we don't know what to say.
But umecheki UG wamesema hawatapata aid, hawapati aid na nini. US imesema yeah.
Juu ya zile laws zenye walipitisha.
Law za UG unazionaje?
Hey, so unajua sasa like hawa wana uphold the African culture, like vile wana so, nakumbuka hata ile interview yenye ilienda viral ya ule msee.
Yeah.
Like hawa say I think hawapendi hiyo kitu kabisa, like hawatakangi hata kusikia topic kama hiyo.
Yeah. Why are you gay?
Why are you gay?
Yeah, kulikuwa na hiyo. Alafu ndo ilikuwa ule msee alikuwa captain nani? Nakumbuka like, this is captain something. Nakumbuka ile time alikuwa na trend na zile movie zao za ajabu. Ilikuwa ni captain.
Ma DJ wa movie za huko wanakuanga na ma DJ kama DJ Afro, lakini yao inakuanga wasi.
Yeah. Yeah, jo. Alikuwa captain nani? Nakumbuka captain. Alikuwa ni Captain Dennis ama captain nani?
Sikumbuki jina, but
Alikuwa anachoma. Chapa mabullet zingine sijui zinakaaje. Alafu kwanza nini, nyi ndio watu wa Twitter. Muhoozi mnamuonaje? Because Muhoozi ni a Ugandan on Twitter.
yeah.
Yeye ni UOT.
Twitter fingers huyo msee.
Yeah.
Like anakaanga tu kama ameboeka hivi, anaingia Twitter anaanza kuchokoza.
Yeah.
Like unaweza expect msee kama huyo hata asikue kwa Twitter, like akuwa na update tu vitu za kawaida za government. But I think ni ile tu like ameona babake amekuwa in power, anajua pia yeye anaweza kuwa the next one in power.
Yeah.
So like I think yeye anataka kuwa kama venye Donald Trump alikuanga. Like akuwa anasumbua tu watu on Twitter hivyo.
Yeah, now.
Juu hadi haogopi like the consequences za tweets zake.
Yeah, hiyo ongea mbaya. Kwanza juu ya Kenya. Hiyo ni bamba vile wagamerate. Unajua budake amemdanganya watu wanawezana na Kenya. Kama kina Idi Amin walishindwa, wewe ndio utaweza. Kenya itakuwa ni tricky sana. So yeye naweza sema ni the Ugandan on Twitter. Kenya pia na UG tushaendaga vita ikikam to Twitter, si ndio?
Hao tuliwamaliza haraka.
Ilikuwa juu ya nini? Walikuwa wamezusha juu ya nini?
Tumezusha juu ya vitu mob, si mara ya first ilikuwa juu ya nini? Hii island ilikuwa huko nini?
Oh, Migingo.
Migingo Island.
Au naitanga Mijingo.
Mara ya pili ilikuwa juu ya mayai, hizi mayai zenye wana export wakileta huku, vitu kama hizo. And then hii ingine ilikuwa juu ya huyu Muhoozi huyu.
Oh.
Tulikuwa tunawakumbusha vile hawa wanakuanga lazy, hadi hawezi jichagulia president. Wameona president mmoja throughout their life.
Yeah.
Hadi flag hawakutafuta design nyingine, walichukua tu ya Germany.
Wakarusha hapo kwa crane.
Oh, sijaionaga hivo. Flag inakuwaga hivo yenyewe ni the same colors na Germany, alafu amenini.
Eh, yani wako that lazy.
Oh, sijai notisigi hivo. Hizo ndio vitu zile nyi makot new notisigi.
Yeah.
Ni tena nishiona mkidu, but you kuhold watu accountable naona nini na politically nini unaweza kumbuka mshaifanya?
Political.
Okay, apart from kufukuza Uhuru.
Ah, si unajua siku hizi sasa si ndio the opposition.
Yeah.
Tuliamua sasa sisi ndio the official opposition wa Kenya. Like saa unacheki kuna vitu tu mob hazi make sense, like kama gava ya saa hii. Like tunaelewa maombi ni sawa, lakini sasa kuna vile wamezia overdo, like wanaiweka kila mahali.
Yeah.
Sasa unacheki kama hii ingine yenye ilikuwa sijui spouses wanaenda kunywa chai State House.
Yeah.
Inabidi tumeingilia tu vitu kama hizo juu tunaona ni kaa ni nonsense
Kulikuwa na hii ujinga maspouse walienda kunini.
kunywa chai State House.
Nilikuwa nimesahau hiyo jo.
Alafu nani, though huyu hata ni kama hata huwa asikiza asomi Twitter, Riggy G.
Yeah.
Hii story yake akushinda akitukumbusha story ya the last government kenye ilifanya. Huyu msee hataki kumove on, amekwama tu hapo.
Yeah, amekuwa nika inaitangwa ni jilted ex. Yeah, amekuwa ka jilted ex fulani. Yeah, nimekuwa nikicheki.
Asongi, ako tu hapo.
Amekuwa akisema sema vile kulikuwa na nini. Oh, alafu sasa nini, acha nikuulize juu ya vitu kadhaa zile zimehappen States, eh? So States kulikuwa ati an Arizona man was arrested in California for having $375,000 on him. He had out of town license plates and was driving too slow. He looked suspicious. Alafu vile wakampata with some personal use of cocaine, ndio ili alert the K9. So naweza kuuliza wewe, if you are to drive with $375,000, that's around, I think we come to around 50M ya Kenya. Unaweza shikwa?
Nikuwe nazo kwa gari. Ai, haje tena.
Unaweza shikwa? 'Cause mi naonaga naweza shikwa.
Unaweza shikwa juu umetense. Unajua hizo ni pesa, umebeba mali yote kwa gari.
Yeah. Especially Kenya, hiyo ni do 50M. Najua ukijipanga vizuri unaweza ishi maisha mzuri. Yeah, like unaweza get kakeja kwa hizi, kawe ni mtu wa kutaka kubuy keja, unaweza buy keja kwa ma outskirts za Nairobi, hizi makina Makite, sio Kimau, alafu pate kandai kako, alafu invest do ingine na uishi tu vizuri, sindio?
Na uishi tu vizuri, life simple. Lakini kutembea nayo kwa gari nayo ni ngumu. Hey.
'Cause mi wanaweza nishika na zile like, "Sir, what's that we can smell?" Alafu unajua time unafikiria ati, "Ah, smell weed jo, nimeshoot ama nimeshonde jo," ile ni tension.
Hiyo labda nitembee na machange change hivi. Like wakinisimamisha tu niwaachie tu mapema hata before aniulize.
Ah, States hakunaga hiyo jo. Umekumbusha kuna, I think, story Rapture alikuwa anatupatia jati kuna vile msee alitoka Kenya akaishia majuu, alafu ashatoa hizo.
Juu tumezoea.
Amezoea jo. So ati alikuwa anatry kustopishwa, alafu na alikuwa lucky sana 'cause ni msee black, stopishwa na makarao white, alafu anaambia, "Ah, kujeni mbele, kujeni mbele." Alafu akikuja mbele, ati alikuwa ameshatoa do anataka kuwapatia.
Ameshikilia. Ai, blunder.
Yeah. But alikuwa lucky sana 'cause se wamajuu atakagi kujua, anaweza kutandika risasi haraka ujipate umenini, ume whatever yani. Yeah, man. So kuna hiyo story imehappen majuu. Another funny story ya majuu ni a Florida man was arrested after slapping a woman in the face with a slice of pizza.
Florida inakwanga na vituko. Hiyo ni kama Kakamega.
Enyewe Florida waganazo.
Na unajua venye inakwanga blunder ku like violence against women too in general.
Yeah.
Hiyo ni blunder.
Majuu atakagi kujua. Lakini nani alisurvive?
Nani?
Dana White. Ka Dana White aliseti wife kibare na inakuonyesha vile hizo rules zinakuaga.
Maybe wife I'll drop charges. How do you know?
Bado hakukansoliwa. Angekuwa black, ai,
By the way, angekuwa black angekuwa amecanceliwa mbaya sana.
wangemcancel. Huyo alikuwa tu lucky zile za nini, hakuweza kuniniwa. Yeah. So nimefurahia hii nini tumekuwa nayo. So kitu naweza kuuliza ni the future of KOT, unaona ni nini? Mtaendelea kujificha ama mtaamua? 'Cause nasikia at some point Twitter inataka kuanzisha video content, sindio? Na kuanza watu wataweza kumonetize content. So time most of you ama mtabaki tu mkitweet?
Sisi tutabaki tumetweet juu tumezoea, sisi tutakuwa tu old school, unless unajua kuna job zingine ndo zina require labda like utume videos nini, but before hapo tunaendeleza tu injili ya kutweet content kama kawaida.
Yeah. Yeah. Yeah.
Juu most wamezoea like wako confident wakiwa behind the keyboard kama hawaonekani, umeona? Like wase wengi wanakwanga like camera shy, ama tuseme aje, like haizi portray zile tweet zake in a video form vile ye utweet.
I understand. Yeah, 'cause mi huchekaga sana hata tukibonga juu ya hiyo kuwa shy ama kucatfish. Like one of the funniest things ni like one of the biggest Twitter people in Kenya right now. Ule nani anaitwa nani? Uboy anaitwa Mutai. Ni Abrahams Mutai ama?
Mutai.
Yeah. So unajua alianza katika dem, eh? Ushaisikiaga 'cause naonaga hiyo ukumbushwa.
Nilicheki hiyo.
Yeah.
Huwa nakumbushwa kila saa, kila saa lazima wai bring up.
Alikuwa na catfish. Alafu from that to whatever he became. 'Cause kuna wale watu according to me they've like now forgetting about that 'cause that's the past. Now tukiangalia the present, kuna yeye, kuna Itumbi, kuna Alai, kuna nani tena, kuna Nyakundi. Hawa ni wase wale like politically wamekacheza.
Nyakundi alirudi. Wameshikilia kabisa tangu hizo days.
Na Twitter ndio imewafikisha pale wako. 'Cause I think Alai Twitter ndio ilimfikisha pale yuko, like he became such an active nini.
Alafu hizo za polisi zinataka msee akiwa fearless kabisa.
Yeah. 'Cause hata ucheki vile Itumbi alikuwa anaita nani the kuna mwita ni the Ruaraka land thief.
Vitu zingine si tunaogopa, unaweza potea.
Yeye unasema ulijaribu hiyo ujinga uka
Ai man, career iliishia hapo, niliacha Nyakundi aendelee na kazi yake man.
Hata imenikumbusha huyu mse mwingine ulikuwa unamjua? Mse musikiaga mkibonga, unaonaga watu wakimention Bogonko.
Mgani?
Bogonko alikuwa nani?
By the way, hatukuwahi mjua, alipotea. Hatukuwahi mjua vizuri.
Yeah, alikuwa na tweet.
Hey,
Oh, kuzicheki kitu alienda hivyo tu.
alikuwa anasumbua kitambo.
Alafu unajua hata body haijaipatikana. Uzuri si tayari alishadedi ama watu wanajidanganya iko alive.
Sidhani kama ako alive. Ama kama ako alive labda kwa country ingine ameishi chini ya maji.
Si ndio? Ai, ukienda country ingine si unaingia tu pale online iko nene.
Hey, anaweza tafutwa.
Azi. I don't think Kenya hatuko petty kama Rwanda. Rwanda ndio usijaribu. Ule msa wa Rwanda au ule nakutafuta.
Unatafutwa kutafutwa.
Ule hata uende wapi tu. Unaenda hata Serbia na kutafute Serbia. Anaitwa nani? Kagame. Kagame waga na za ovyo kabisa. Yeah.
Nikumbusha huyu msa wa TZ pia alikuwa anasumbua akamtafuta sana. Anaitwa aje? Huyu anakuwa ametumia Kigogo hiyo ya Jay-Z.
Kigogo. Kigogo 2015 ama 2014. But sasa Kigogo yeye alichotewa do kidogo akaswitch. Umecheki siku hizi?
Aliswitch mbaya sana.
Yeah, inaonyesha ni zero principles.
Alikuwa anarusha propaganda back to back. Akageuka man.
Yeah, hiyo naweza sema ni zero principles. 'Cause nakumbukaga vile nani aliingia, vile hata Samia aliingia, alikuwa anaongea mbaya.
Alikuwa anaongea shonde hiyo time.
Then one minute nimeacha kum nini, the next time nikimuona yuko sasa anaongea mbaya juu ya maactivist, anaongea mbaya juu ya opposition. Nikanotice huyu ana stand for nothing. 'Cause kuna dem waga nime respect sana, sijui anaitwa Maria something, unamjua?
Maria Sudi. Ni Sudi. Maria.
Ama sijui whatever.
Maria sa. Namjua huyo.
Yeah, so unamjua huyu wa TZ. Unaweza mtafuta hapo tucheki. Ni Maria Shezi ama Maria.
I think ananifollow.
Yeah. Huo waga nimemrespect sana 'cause yeye anakaa iko na principles. Like amekuwa hivyo, alafu yeye hufanyaga zile Twitter space zake like every day. Unajua hivyo? Every day jioni.
Every day hapo inabidi umejitolea.
Yeah, like I think yake pia ni, I don't know if it's Monday to Friday ama it's 7 days a week kama Kibe. 'Cause Kibe pia hufanyaga Twitter space ni 5 days a week, si ndio? But sasa huyu dem inakuwaga usiku. Nasikiaga tu pale wana discuss demokrasia ya Tanzania. Yeah, unaona yeah, na ile Kiswahili.
Hiyo Kiswahili yao sanifu hiyo.
Yeah. Yeah, alafu kitu ni bamba ni vile hu admire Kenya. Hakuna angalia pale. Mister nini Rais Ruto vile alifanya sijui aliwezana na serikali. Like, yeah, buda tulieni jo, Kenya pia tuko na zetu za nini. Yeah, so
Lakini wanakuanga wametusifia vile si hatuogopi kuchongoa nini.
yeah. So wazi wazi jo. So ni watu gani unataka ku shout out tukimalizia? Watu wenyu wa Twitter, watu wamekujenga, yani wamefanya umefika the level umefika.
Na shout out.
Kwa sababu vile nimesema, mi wale najua na admire kabisa, of course kuna huo Sam Otero.
Unajua?
Kuna uitangani I am Jose ama yeah, kuna I am Jose.
I am Jose, it's Jeffrey Jeff.
Kuna huyo Kanywira huyo, waga, oh, msaa waga nimemnini juu ikikam to tech.
Dr. Kanyuria huyo, Kanyuiru ama Kanyuria.
Waga mtu tech sana. So nabambikaga na watu nikisikia. Kusata kuna mtu nani alisifu vile alikam hapa, anaitwa nani?
Nani?
Butita.
Butita. Si ni I am Jose walikuwa daro moja.
Yeah. Ndio kwa nasema pia na anatumiaga vitu smart. Smart light, smart nini.
Oh, huyo ni Droid. Droid 254.
Ni Droid. Oh, Droid 254.
Huyo ndo anaweza washa gas cooker akiwa hapa na simu.
Yeah. Yeah.
Kila kitu yake ni tech.
Yeah. Oh, kuzapa unajua ukicheki nini utanotice. Hizo zote ni naweza zicontrol na simu.
Oh.
But si gas mi natakanga kuwa hapo jo. Kuna zile vitu but vitu kama TV what hizo naweza ziakisha remotely naweza so mubambika na watu kama watu wale wako tech.
Oh, wasema tech, tech.
Watu wako tech savvy. So wao na respect. Oh, okay. So nani unajuana naye personally kwa wase?
Oh.
Mtu mnajuana?
Si I am nini huyo Osama Otero, I am Jose, is Jeffrey Jeff.
Jose?
Hao ndo tumeanza nao life huku hivi mtaani.
Oh, yeah. Yeah, alafu pia asanteni kwa kusupport iko nini 'cause wewe na Osama Otero naonaga mko hapo.
Lazima.
I think pia nani Jose, I think nishani nyingi.
Jose,
Yeah, so nashukuru najua. And na hope muweze kutake advantage hizo other news za monetizing. Zinza kaka bullshit, but with time, yeah, but with time zita make sense.
Ndio tunangoja tuone vile zinakaa.
'Cause hata sisi tukianza hii like iko nini ilikuwa zile za unajua vile vitu muchekaga sana nikiona wase online huko. Unajua CP ni ya Kenya ni ndogo, so hakuna do ya kutengeneza. Do iko buda. Ni vile 'cause watu assume just 'cause uko Kenya imaanishi unawachiwa na wase wako Kenya. Inamaanisha unawachiwa worldwide.
Kuna wasema majuu na kuwatch pia.
So na msee wa majuu akikuwatch hautalipwa na do ya Kenya juzi, utalipwa na hiyo do rate ya US 'cause amekuwatch.
Yeah. Na hiyo iko juu.
'Cause akiwatch, unajua msee akiwa Kenya, akiwatch YouTube ya Kenya, ataona ad ya Jumia, aone ad ya Safaricom. Lakini the same Mkenya akiwa US na anatuwatch, maybe atawatch ni T-Mobile, awatch Lexus, aone advert ya Chrysler, unacheki.
Zikipita hapo.
So utalipwa a part of that. So wasa wajuagi hiyo story. Yeah, so ndio naambiaga watu like kuna ma creatives wanatengeneza do.
Wanatengeneza serious money out here.
Yeah. Ukicheki Lambistic uliongeaga mbaya, ni juu ya pesa. Juu ile raia unajua niko sure saa hizi mwezi mbaya ni mita.
Hii saa hii ameshika kushika.
Yeah, ameshika. Ule mwezi mbaya ni mita.
Ndio kwa maana siku hizi ameamua tu ni everyday content.
Yeah, jo. Alafu nacheki ile hiyo hata vile kwa enjoy ya Kamenegoro akimwambia like yuko
Jamaa ajali, anaenjoy hadi wasa alikuwa nao close.
yeah, kwa sababu like uko stuck in the past. Kuzumecheki hata hii kitu ina happen. Majuzi walikuwa wanasema ni Standard Group hajalipa watu miezi sijui ngapi. Mi unajua karibu ni work Standard Group. Nilikuwa nimeitwa kwa interview ya Vibes. Yeah, nilikuwa nafaa kwenda kucheza reggae huko. Yeah, so after kuona, yeah, ningekuwa hapo nangoja do.
Sasa ungekuwa unangoja do.
Alafu unajua singewahi fanya hii podcast. So hizo ndio zile vitu msemaga like
Ilikuwa kama blessing.
yeah, ilikuwa blessing jo. At that time nilikuwa annoyed kwa sababu ndio waliniita. Waliniita alafu wakanilenga. Mimi sitakagi hivyo, usiwahi niita. Kama uko sure don't call me. So nilikuwa nimejam, but afterwards nilikuwa like hiyo salon ningekuwa naiwakia kila siku, singe enjoy podcast.
Sasa hiyo wamekufungulia avenue ingine bila kujua.
Yeah, podcast na enjoy. Alafu podcast ni the future tu. Kwa saizi watu wengi like if you want to listen to music una need kwenda station kweli.
Sikumbuki hata nilisikiza siku ya gani last man.
Yeah, unacheki. Unaweza jichagulia tu playlist na ucheze. So saizi radio inasikizwa na watu wale mostly hawana choice.
Ngoma.
Unajua ukiwa kwa ma3.
Mashinani unajua ndio wifi haijafika huko vizuri.
Ma3 hauna choice huko.
Ma3 pia una choice.
But naweza taka kujua stations kaa kina Capital zina survive aje. 'Cause like zile sana ni stations za ubabi. But mababi na assume wako na internet hata kwa ndai.
Hizo tuko nasikiza hizo zinachizishwanga hizi side ya hizi Starbucks za kwenda West zikirudi. Hao ndio wanachezanga Classic 105.
Oh, hiyo but ni classic. Nauliza saa Capital.
Oh, Capital by the way nimesahau Capital.
'Cause Capital kitambo ilikuwa kawe ni babi na uko kwa hiyo ndaa yako ukidrive to tao unasikiza Capital.
Oh, unasikiza Capital.
But saizi you don't need to, 'cause everything they are playing you can get peke yako. Radio jo, radio ina shida. Watu wajua. Unacheki hata Kiss TV imefungwa.
Itabidi. Ha?
Kiss TV silifungwa. Wewe si ndio uko Twitter, si tulijua na Twitter.
Hata sijui.
Buda jo.
Sasa unajua sasa sisi tumezoea sasa kama si YouTube man unaingia una watch movie.
Yeah. Kiss TV imefungwa.
Ah, sijaijua.
Na Kiss TV musemaga like one of the most useless ideas nishaisikia.
Mangoma tu 24/7, eh?
Yeah, like those days are gone. Saizi kila mtu alikuwa na target, alikuwa kuskis TV. The only way ingewak ni maybe kama ikocheza maohangla na mamogithi wa target wase waocha, lakini watu wanai, "Oh, next is Beyonce." Naweza enda na ni watch quality poa kushinda
Kushinda hiyo ya TV yenyewe sasa.
ya TV. So inakuwa ni nini? Yeah. So buda, mi nimeenjoy hii session. I hope imekubamba.
Hey, nimebambika. It was a pleasure.
Yeah, poa poa. So vile tumesema, hii imekuwa ni a YouTube and Patreon exclusive. So kama unaiwatch on YouTube on normal channel, inamaanisha imechukua siku kadhaa kabla ikufikie, sindio? Yeah, but so asante kwako, asante to the KOT. Endeleeni kufanya kile mnafanya. Nafurahiaga sana vile at least they come to the social justice side, mnasaidia sana wase, mna highlight nini inaitwa nini, injustices.
Hey, it's been a pleasure. Social injustices, vitu kama hizo.
Yeah, na vitu kaa hizo, mna promote mabiashara za watu. So that's a good thing, yeah. So tukimalizia hii special tukisema iko nini.
Iko nini?
Nikatoka chini ya kitanda nikiwika iko nini. We kamu ungedhani mino nene. Bonga na manzi yako, mi hufai kunizushia. Hakusikiza ngumi.